Kwa jina naitwa Dr. Tusibilege Mwakasungura, ni daktari bingwa wa kinywa na meno, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke, ni mwenyekiti wa maandalizi ya Afya Check Temeke.
Amina Selemani Juma.
Kwa sasa hivi tumeamua kwamba kuwahusisha wananchi kwa lengo la kwamba waje kupata huduma za kibingwa, lengo letu kuu, ambapo tumeona kwamba mwamko wa wananchi ambao tunaohudumia katika eneo hili ni mdogo au hafifu katika kuja kujua afya zao. Kwa hiyo tukasema tuweke hiki kitu ambacho tukaweza kuwakusanya wananchi waje kupata huduma ya kibingwa bure bila malipo, na pia kuna baadhi ya vipimo watapimwa bure ili waweze kujua afya zao kwa ujumla. Na zoezi hili litachukua siku 3 ambalo litaisha Jumapili. Na pia zoezi hili tumewashirikisha wadau kwa sababu kufanya peke yetu ilikuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu kuna vifaa vinahitajika. Kwa hiyo tukawashirikisha wadau ili waweze kutusaidia baadhi ya vifaa ili kuweza kutoa huduma hizo bure za kibingwa. Kwa sasa hivi huduma wanazopatiwa wananchi ni za kibingwa, ambapo tuna madaktari bingwa wa akili, tuna madaktari bingwa wa macho, tuna madaktari bingwa wa pua, koo na masikio, tuna madaktari bingwa wa kinywa na meno, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, pia tuna madaktari bingwa ya usingizi.
Helena Peter Shirima. Helena Peter Shirima. Helena Peter Shirima. Helena Peter Shirima.
Kwa hiyo tumewajumuisha wote hao ili waweze kuja kuwahudumia wananchi.
Kampuni inaitwa Moraf Pharmaceuticals.
Basi wakishachukua namba yake.
Ni kampuni ambayo ni kongwe hapa Tanzania na imekuwa ikishiriki kwenye mambo mbalimbali.
Kuna wai Kisonga.
Tunazo dawa tofauti tofauti na vifaa tiba kama surgical gloves, tunazo dawa za gastro department, tuna dawa za dental department na dawa nyingi ambazo tunaingiza moja kwa moja kutoka nje.
SD Asmani.
Na tumefurahia sana kushiriki kwenye hii afya check hapa Temeke Hospitali. Kwanza inatusaidia sisi kama kampuni kuwawezesha wagonjwa mbalimbali kuelewa dawa zetu na kuzitambua.
Absa Ramadhani. Absa Ramadhani. Absa Ramadhani.
Kama watu wa marketing, zinaweza kuenea sehemu mbalimbali, wagonjwa watapata kuzitumia na kuzielewa zaidi.
Absa Ramadhani. Ambao wanakosekana baadaye wanakuja kuchukua jamani. Hawa ambao wanakosekana majina yao.
Kwa hiyo lengo kubwa sana ilikuwa ni kuwasaidia wagonjwa ili waweze kuzipata bure. Wakishazipata bure, hata wakienda huko nje wataelewa kwamba hii dawa inafanya kazi gani, wataweza kununua kwa hela yao kule nje watakapokuwa.
Mwanaheri K Mrisho.
Sisi kama kampuni Moraf tutakuwa tumefaidika kupitia hii afya check, kwamba business yetu itakuwa, dawa zetu zitaeleweka sana.
Mwanaheri K Mrisho. Mwanaheri K Mrisho.
Kwa leo tumelenga dawa za department mbili. Moja ni dawa zinazodili na dental department, meno na kinywa. Tuna dawa inaitwa Clenora ambayo ni mouthwash.
Sabina
Tuna dawa inaitwa Rexd na hiyo ni mouthwash kwa ajili ya kuzuia zile infection za mdomoni.
Jomba.
Mfano labda mtu ana zile fizi zimevimba, itazuia nini zile fizi kuvimba. Utakuta labda zinatoka damu, itazuia. Ana madonda ya mdomoni, hiyo dawa ambayo inaitwa Quadrage itaweza kufanya nini? Kuzuia. Kwa hiyo tumekuja na dawa tatu. Ya kwanza ni Clenora ambayo ni mouthwash, anasukutua kinywa kabla labda fizi zinatoka na nini damu, itazuia. Dawa nyingine ni hiyo Rexd na yenyewe inazuia zile maambukizi ya nini ya mdomoni.
Kwa majina kama nilivyosema, naitwa Severian Christopher, ni General Manager wa Consolation Medicare. Ni taasisi ambayo inajihusisha na usambazaji wa vifaa tiba. Sisi kama Consolation Medicare tumeamua kusapoti hili tukio la Afya Check. Namba moja kusapoti serikali, jitihada za serikali ya Temeke ambazo wanazifanya, lakini pia kusapoti hospitali ya Temeke. Lakini kama mnavyofahamu, watu wengi sana swala la kupima afya ni jambo ambalo hawalizingatii mara kwa mara. So katika kujihusisha kwenye huduma ya afya tumeona pia tuwe ni mojawapo ambao tunaweza tukahimiza watu kuja kupima afya zao, lakini pia kuwaambia baadhi ya vifaa ambavyo sisi tunavisupply, kwa sababu unapokuja hapa wengine hawawezi kujua maduka yetu yalipo, lakini eneo hili ni kubwa, hii ni hospitali kubwa sana. Mfano nitataja kifaa kimoja hapo ambacho sisi tunakisupply na pengine ndo kinafanya vizuri zaidi. Kuna mashine ya kupima moyo masaa 24. Kilichotokea ni kwamba watu wakienda hospitali wanakuwa na hofu ya kuona vifaa vile vya hospitali. So walichokifanya, kuna mashine ambayo wanakuweka chip hapa, ukirudi nyumbani una relax, unaelewa, unarudi katika hali yako. Kwa hiyo once ukirudi hospitali wanachukua ile wastani wa kumbukumbu, wanapata Matokeo halisi ya nini ya pressure, yani kiwango cha pressure ambacho wewe kinakupata. Kwa hiyo hapo wataalamu wanaweza wakachukua maamuzi namna gani wa kutibu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hizi taasisi ambazo zinajihusisha katika vifaa tiba zinaweza kuleta nani impact kubwa sana katika jamii. Lakini sababu nyingine ya kusapoti hili tukio pia, kama mnavyojua ni kuhamasisha kama nilivyosema, na kuna magonjwa mengine yanayoambukiza na ambayo hayaambukizwi kwa njia ya hewa. Mmesikia wataalamu hapo wanasema. Kwa ni katika kusukuma jamii iweze kupima afya mara kwa mara. Nadhani mmesikia mara kwa mara watu wanaanguka kwa pressure, watu wapimi afya.
Hiyo yenyewe iko tofauti na antacid.